Wanasema vita ya panzi basi ni furaha kwa kunguru. Sheffield United, Manchester United, Everton, Wolverhampton, Spurs pamoja na Arsenal, wote hawa wanawania nafasi moja ya kushiriki Champions League. Je, ni kwa nini? Kufuatia sakata ambalo linawakabili Manchester City sasa hivi baada ya kufungiwa na shirikisho la UEFA kuhusiana na kosa la kutotumia pesa vizuri, yani matumizi mabaya ya pesa, financial fair play. Karibu kuweza kufahamu zaidi wote hawa kwa nini wanawania nafasi moja ya kushiriki michuano ya Champions League kwa msimu unaoanza 2020 2021. Hizi ni Sports Updates. Mimi naitwa Idi Mula, hii ni SamMisago TV, nguvu ya kutosha kutoka kwao Mbet pamoja na DSTV, wanakwambia tia kitu upate vitu. Jana tamko kutoka UEFA, Union of European Football Association, wamesema kwamba Manchester City imefungiwa kushiriki Champions League misimu miwili na kupigwa faini takribani paundi milioni 24 na laki 9 sawa na bilioni 74.9 za Kitanzania. Lakini hii haikuishia hapo. Vyanzo vya juu vya UEFA vimeiamuru FA, shirikisho la soka nchini Uingereza, kuipa adhabu Manchester City kwa sababu information ambazo zimeenda UEFA basi zinafanana na information za ligi. Kwa hiyo kama FA nchini Uingereza inabidi waipe adhabu, na FA adhabu ambayo wanaiwaza sasa hivi ni kuhusiana na kuwapunguzia pointi Manchester City. Na hii kama Manchester City atapunguziwa pointi katika msimamo wa ligi kuu soka nchini Uingereza, basi moja kwa moja Liverpool atakuwa na asilimia kubwa ya kutangazwa kuwa bingwa wa EPL kwa msimu wa 2019 2020. Lakini pia hii haikuishia hapa. Manchester City anashika nafasi ya pili akiwa na alama 51, huku Liverpool akishika nafasi ya kwanza mwenye alama 73. Sasa shida inakuja hapa. Manchester City yupo katika top 4 ambapo yeye, Liverpool, Chelsea pamoja na Leicester City. Nafasi ya tano anaikamata Sheffield United ambaye ana alama 39. Sasa Manchester City itabidi atolewe katika zile nafasi nne za juu, na ambaye atashika nafasi ya tano basi atashiriki michuano ya Champions League. Na ndio maana nikakwambia basi vita ya panzi ni furaha kwa kunguru. Lakini nafasi hii inawaniwa na timu tano ambazo ni Sheffield United, Spurs, Wolves, Everton, Manchester United pamoja na Arsenal. Hizi ni tano bora, yani ni kuanzia nafasi ya tano mpaka nafasi ya 10. Wote hawa wanawania nafasi moja kufuatia Manchester City kutolewa pale katika top 4. Akishika katika top 4 basi anatolewa na mwenye nafasi ya tano kushiriki michuano ya Champions League. Je, mtazamo wako nini? Guardiola ataendelea kusalia pale au professional player wataendelea kusalia bila kucheza michuano ya Champions League? Dondosha komenti yako hapo, mimi naweza kupita nayo hapo baadaye kuhusiana na mwenendo mzima na kesi ambayo inawakabili Manchester City hii sasa. Lakini mwanamichezo, inabidi ufahamu kwamba tumaini la Manchester City lipo kwenye mahakama ya kimichezo tu, na kama jibu litachelewa kutoka basi Manchester City wataanza rasmi kuitumikia adhabu yao, kwa sababu CAS ndiyo tumaini pekee kwa Manchester City baada ya kukata rufaa kufuatia kesi hii. Lakini wao wanasema wamenyong'onyea, lakini hawakushtushwa na taarifa hizi. Hakikisha tu unaendelea kubaki nasi. Nimekufahamisha kupitia Sports Update ya SamMisago TV, nguvu ya kutosha kutoka kwao Mbet pamoja na DSTV, wanakuambia tia kitu upate vitu. Mimi naitwa Idi Mula, nyuma ya kamera anaitwa Mkogoti.